Chama kipya cha DAP Kenya kimempokea mfuasi mpya ambaye ni mbunge wa Butere Tindi Mwale. Mwale amekigura chama cha ANC haswa baada ya chama hicho chini ya uongozi wa Musalia Mudavadi kuungana na chama cha UDA kinachoongozwa na naibu rais William Ruto.
Sisi tumesema kama DAP, we are only supporting Raila Amolo Odinga for presidency. Lakini kuanzia kwa MCA, MP, governor, senator tutafeel direct. Tunakubaliana hapo? Maneno ya kwenda kufinyia wengine kwa nomination haiwezekani.
Sisi tarehe 14 Disemba tulipozindua chama chetu tulitangaza kwamba we are going to field candidates in all positions from MCA, wajumbe, members of parliament, senate, woman MP na governor. Ile tulisema we will not field ni ile ya president, and we undertook then that we are going to support Raila Amolo Odinga as the fifth president of the Republic of Kenya. I want to reiterate today that our position is still the same. We are going to field candidates in all positions. And I want to make it clear that we have not entered into any negotiations whatsoever. We have not talked to any of our partners about the process of nomination.
Mimi nilieleza Mheshimiwa Musalia ya kwamba ni vyema asimame kiti ya urais kwa sababu hiyo ndio ilikuwa dream aspiration ya Mulembe Nation na Kenyans at large. Na nikaeleza yeye, kama unaona ni ngumu, basi heri turudi tuunge mkono Baba Raila Amolo Odinga. Lakini advice yangu iliangukia masikio ambayo ilikufa. Ile mimi niliona Bomas ilikuwa earthquake, na wakatueleza ya kwamba sasa tuende tuungane na wengine, na tukiungana tutapewa kiti inaitwa Chief Minister. Hiyo mambo ilinikera sana. Tulikuwa tunajibishana na Savula tukiwa huko, ananiambia hapana, Musalia ataenda kwa Ruto. Mimi namwambia hapana, na akaniambia wacha mimi nitoke nishike nafasi huku kwa DAP-K. Nikamwambia wewe enda shika nafasi, wacha mimi niendelee kungoja nione vile itaenda. Na kusema ukweli, vile Savula alinieleza ndio vile iko. Kwa hivyo mimi niko DAP na naamini kwa maadili na constitution na manifesto ya hichi chama.
Kwa muda mrefu Magharibi wamekuwa na ngoja Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Weta kupeana uongozi kwa watu wa Magharibi mwa Kenya, kuunda serikali, lakini kufikia juzi tumeona ya kwamba ndugu zetu wamepoteza mwelekeo. Wale ndugu zetu wawili wamekuwa kama yule Yona wa Biblia, alimezwa na samaki kubwa ya UDA. Sasa tunavyoongea hivi sasa, Musalia na Weta wako tumboni mwa UDA. Hiyo samaki, they no longer speak for us, they no longer speak for Western, so we are here to speak for ourselves.
Bado tukisalia kwenye masuala ya siasa, vyama vya Wiper, KANU, NARC Kenya na UDP leo vimetia rasmi mkataba wa kubuni muungano wa One Kenya Alliance kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Viongozi wa vyama hivi wanasema kuwa sasa kinachosubiriwa ni kuwasilisha mkataba huo kwa msajili wa vyama vya kisiasa, shughuli itakayofanyika tarehe 28 mwezi huu ili muungano huo utambulike kirasmi. Aidha, viongozi hao wamesema muungano wa OKA uko tayari kushirikiana na washirika wengine wenye maono sawa.
We wish to bring the public up to speed with the progress of OKA.
One, to formally incorporate all the constituent political parties into the One Kenya Alliance. We are glad to inform Kenyans that this morning, OKA principals have signed a deed of assignment. This is an affirmation of our commitment to standing firm together and focus on securing the lives of Kenyans. Additionally, we have finalized on the OKA Coalition Agreement, which details the nature and extent of our political engagement and cooperation as partners. Therefore, on Monday, February 28th, 2022, we shall officially deposit it with the Register of Political Parties as OKA Coalition.
We have two things in our favor: tyranny of numbers and experienced leadership.
Yeah.
What else will Kenyans be looking for?
We must all agree that a coalition is not a jail where the doors are closed. The doors remain open for incoming partners.
Yeah. Has it been registered?
Hiyo ni ngumu.
Or you talk about Kenya Kwisha? I just for clarification. Yeah. Now they'll be dealt with by the Buffalo Soldier.
Kwingineko, mtazamaji, kiongozi wa ODM Raila Odinga yuko katika kaunti ya Kajiado ambako anaendeleza kampeni za Azimio la Umoja. Na hebu tuvuke hadi katika eneo hilo ili tuweze kusikiliza semi zinazotolewa na viongozi mbashara.
Tatu, tunataka kuona wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe wapate mkopo kutoka kwa serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Mnaunga hiyo mkono? Halafu ingine tumesema hiyo itafanyika hata kwa kina mama na wale wamama ambaye hawana mabwana, yeye ndio baba, yeye ndio ni mama, hawa watapata msaada kutoka kwa serikali. Na wale jamii ambaye hawana mapato yoyote, wakati ukame, mifugo zinakufa, hakuna chakula, tutaleta social protection katika taifa letu. Na jamii ambaye hawana mapato yoyote watapata kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Ngapi mnaunga mkono? Nione kwa mkono. Hiyo tutafanya. Wale watangatanga wanasema tunadanganya watu ati hakuna pesa. Baba Raila Amolo Odinga ameshakuwa waziri mkuu ya taifa la Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Sawa? Mimi najua pale ambayo jamaa wanapenya naye kwa hazina zetu, wanaingia pale na kuiba pesa zetu. Nitaziba hizo mianya zote, nitapata pesa ya kutosha ya kumudu hiyo mpango. Mtaniunga mkono hapo? Mtaniunga mkono hapo? Ufisadi tutapigana naye kila mahali, kuanzia chini mpaka kule juu kabisa. Wengine wanaweka pale roadblock kwa barabara, alafu wewe ukikuja namna hii toa kitu kidogo, sio? Najua hiyo. Zamani ilikuwa ni toa kitu kidogo TKK, baadaye akasema toa kitu kikubwa, bado ni TKK. Mwisho akasema toa kila kitu TKK. Sinajua hao watu, najua hao watu. Haya yote tutakomesha ili vijana wetu waweze kufanya biashara yao kwa njia bila kukuwa harassed hata na askari. Askari kazi yao ni kulinda wananchi, sio kunyanyasa wananchi. Ati wewe unakuwa unakunywa chang'aa, sijui wewe huyu jamaa ameshikwa sijui na nini, anavuta bangi. Hiyo sio Hiyo sio nini bwana. Wachana na kusumbua wananchi. Kazi yako Ni kulinda wananchi, kulinda, protect the people, not to harass them. Sawa sawa? Ni sababu tunasema utumishi kwa wote. Tutahakikisha kwamba haki ya kila Mkenya inalindwa kisheria. Kila Mkenya analindwa na anapata heshima ambayo anastahili. Nataka kuona kama vijana wetu wanajivunia kuwa Wakenya. Hiyo ndio sababu tumeleta Azimio la Umoja. Azimio la Umoja madhumuni yake ni kuunganisha Wakenya wote kama kitu kimoja. Hakuna Masai, hakuna Mkalenjin, hakuna Mkamba, Mkikuyu, Mjaluo, Mjikenda, Turkana, yote sisi tuko Wakenya, sio? Kila Mkenya mpaka aheshimiwe. Juzi mwingine anasema ati madoadoa. Madoadoa. Unawezaje kuwa madoadoa kwa nchi yako? Pale ambaye yeye anasema ati wewe ni madoadoa inaitwa Uasin Gishu. Uasin Gishu ni jamii ya Masai huko kule Transmara. Walitolewa kule upande ya Eldoret ambayo walikuwa naishi na mkoloni kupeleka kule Transmara. Wao ndio wenye nchi huku hapo Eldoret. Huyu ambaye anaita wewe madoadoa pale vile vile ni madoadoa hapo hapo. Sawa. Kwa hivyo kila Mkenya ana haki ya kuishi kila mahali kama Mkenya bila ubaguzi. Mko tayari vijana? Mko tayari? Tutaanza mwenendo mpya. Kenya mpya tutaanza kujenga tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa sababu naambia vijana, nataka washirika, sitaki wafuasi. Mimi nataka washirika. Vijana tutembee pamoja. Nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari vijana? Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa?
Mtazamaji, huyo ni kinara wa ODM Raila Odinga ambaye kwa sasa yuko katika kaunti ya Kajiado, na kwa wakati huu viongozi wengi wanaendelea kuzuru kaunti tofauti ili kuweza kuuza sera zao. Bado tukisalia kwenye masuala ya siasa, vinara wa muungano wa Kenya Kwanza wanatarajiwa kuzuru kaunti ya Taita Taveta siku ya Ijumaa wiki hii. Hezron Kimari amezungumza na baadhi ya wanachama wa ANC huko Voi kuhusu ziara hiyo. Hebu tuweze kuwasikiliza.
Naam, vinara wa Kenya Kwanza wiki hii wanatarajiwa kufika katika kaunti ya Taita Taveta siku ya Ijumaa. Na hii leo hapa Voi itakuwa tunazungumza tu na baadhi ya wale ambao ni wanachama wa chama cha ANC, pengine waweze kutuelezea kwa kifupi kuhusiana na ziara hii, wanatarajia nini? Swala zima pia la muungano huu, pengine wao wakiwa viongozi wa mashinani wanayo yapi ambao wanayatarajia, hasa ikizingatiwa swala zima la ile kwamba ni kufanyiwa yule mchujo wa vyama. Na nitakuwa nazungumza nao hivi sasa waweze kutuelezea kwa kifupi, pengine maoni yenu ni gani kuhusiana na ujio wa vinara wenu katika kaunti ya Taita Taveta?
Mimi ningesihi wananchi wa Taita na Taveta, Kenya Kwanza inazungumzia pesa mfukoni, inazungumzia kuboresha uchumi, inazungumzia umoja na unazungumzia amani. Kama kweli hizi sera zitatekelezwa kulingana na matakwa ya Wakenya, mimi sioni shida ya kwamba tuko marafiki, sioni shida ya kwamba wakati tunaenda kuchagua viongozi itatatiza maamuzi ya wananchi. Kwa hivyo mimi ninaomba wananchi na Wakenya ndani ya Taita na Taveta, kweli uchumi umetatiza sote, kila mtu anahitaji pesa mfukoni, na mimi naona ya kwamba muungano huu utatufaa sote.
Na nyinyi kama wanachama wa ANC hapa katika mashinani, mnazungumziaje bendera ipeperushwe na nani kati ya wale vinara wa muungano huu? Bendera ipeperushwe na nani? Je, nyinyi mnaona ni sawa ipeperushwe na mgombea wa urais awe ni Mheshimiwa Mudavadi ama awe naibu wa rais Daktari William Ruto?
Mimi ninavyozungumza na Wakenya na Wataita na Taveta, niko na mkubwa wangu ambaye ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na chama cha UDA kiko na Mheshimiwa naibu wa rais Mheshimiwa Ruto. Kwa hivyo Mimi hivi ninavyozungumza na Wakenya ama na Wataita Taveta, bado sijapata mawasiliano rasmi kutoka kwa mheshimiwa wangu ya kwamba atakuwa naibu ama atagombea urais, lakini ninavyojua mpaka sasa msimamo wetu ni ule ule ya kwamba atagombania urais 2022.
Kwa masuala ya vijana na kwa muungano wa Kenya Kwanza, sisi tunaona tuko mahali pema na mahali bora zaidi, maana ukiangalia sera za chama na sera za muungano wa Kenya Kwanza, kuna pesa mfukoni, kuna kazi, kuna uchumi bora, na vijana ndo mambo ambayo tunataka. So mi naangazia viongozi wetu wazidi kuwa na umoja na kutuletea umoja pia, because ukiangalia kama vijana tulikuwa tumetangamana huku, hawa wana nanio, unakuta vijana kwa kaunti wanapigia huyu sera, wanampigia huyu sera, lakini viongozi wetu wakajileta pamoja, na pia sisi kama vijana kwa kaunti tumeweza kuletwa pamoja na tukakuwa tunazungumza sauti moja.
Okay. Na hizo tu ni kauli za baadhi ya wanachama wa chama cha ANC hapa Taita Taveta wakiwa wanazungumzia ziara ya vinara wa Kenya Kwanza hapa Taita Taveta ambayo itakuwa siku ya Ijumaa, na kama ulivyosikia wanaeleza kwamba hadi kufikia sasa hawajaweza kupata taarifa kamili kwamba nani atakuwa anapeperusha bendera ya urais katika muungano huu ikifikapo pale tarehe 9 Agosti mwaka huu, na wanasema itakuwa hadi pale ambapo vinara hawa wataweza kuwapatia picha kamili kwamba nani atakuwa anapeperusha bendera. Hadi sasa hawaelewi, lakini wanayo matumaini kwamba muungano huu ndio utakao kuwa ukienda kuunda serikali ya mwaka ujao. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Kwingineko, mtazamaji, baraza la wanahabari nchini MCK limefanya kikao na msajili wa vyama vya kisiasa pamoja na wadau wengine wanaohusika kwenye maandalizi ya kuripoti taarifa zinazohusiana na uchaguzi. Kwenye kikao hicho, baadhi ya wawakilishi wa wanahabari wamewarai wahusika wakuu, haswa msajili wa vyama, tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, kutoa taarifa kuhusiana na yale yanayoendelea ili kuhakikisha kuwa yanayoripotiwa ni ya kweli bila kuwepo kwa propaganda, haswa tunapokaribia uchaguzi mkuu. Msajili wa vyama kwa upande wake amesema kuwa yuko tayari kushirikiana na wanahabari.
As journalists, we are playing our part, but we also do not want to pretend like we are above board. We believe that we are accountable to someone. And in our being accountable, we also ask you to also help us lessen our burden. Our burden is that point of information. It is with regards to this new law that has just been passed. So many people do not understand it yet. Some of us will be calling you so many times because of that access to information. We want to know what is new. How do we report it as it should be?
Some of the journalists who have political ambitions, and we have seen it's becoming very common. We see it every day. Please adhere to those stipulations, because the problem is if you do this, you are endangering the media house for, or, you know, where you work, and the authority will not hesitate to take appropriate action.
Article 35 and related Access to Information Act 2016 provides that public agencies should proactively share information they hold on behalf of Kenya. They don't wait, they should not wait for you to go for it, in fact. They should offer it.
We note sometimes that there's a bit of misinformation, especially on social media, probably starting from somewhere and then it's circulated. And we are careful to continue clarifying the information that is spillover and it's not according to what is required to be.
This aspect of people being called to committees, and then the committee chairperson decides that this is in camera. What are you oversighting in camera? Because you are there as a public watchdog, the media and Parliament as well. Parliament is supposed to hold to account the executive, and if you are calling individuals there to come and give information, when do you decide that this one is open to the media and this one is closed door?
Kwingineko, mtazamaji, polisi mjini Embu wanamsaka dereva anayedaiwa kusababisha ajali iliyosababisha kifo cha mtu mmoja katika barabara ya Embu Kiritiri. Ajali hiyo ilihusisha mwendesha bodaboda na matatu iliyokuwa ikisafirisha zao la muguka. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa trafiki kaunti ya Embu Daniel Rukunga alielezea kuwa dereva wa gari hilo alitoweka kufuatia hamaki kutoka kwa waendesha bodaboda waliotishia kuteketeza gari hilo. Mtu mwingine mmoja anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Embu.
Pamekuwa black spot. Kila siku vijana wetu wa boda tunawapoteza hapa kila siku, na hapa kitu ambayo inaweza zuia hizi accident za kila siku ni ya standard bump. Na mimi nataka kuuliza hawa watu wa Kenha, shida ni nini hapa Embu, mahali ambapo ni distance ya kilomita nusu wanashindwa kutuwekea bumps? Sisi tunawaambia kama hawataki kutuwekea bump, waseme tuchange pesa tukuje tujiwekee bumps standard, kwa sababu vijana wanapoteza maisha kila siku. Kwa muda wa mwezi mmoja sasa tumepoteza zaidi ya watu 10 na serikali imekaa kwa ofisi ya kitu, hakuna kitu inaendelea.
Ile bump yetu ya matope ilikuwa pale, if ilikuwa hapo, hii gari I'm sure hii accident haingefanyika. Juu hii gari kabla ipick, hii gari ingekuwa kwa public of works. Unaona? Na wacha hivyo, hata wacha story ya kupick. Watu wa magari tuheshimiane. Tuheshimiane. Msiishi kusema watu wa nduthi ni wabaya. Si ni roho safi, wengine wetu tumesoma. Kama mimi na yoda diploma, lakini naumia.
Sisi vijana ndio huumia sana sana, watu wa bodaboda. Tunataka tusii ama tuombe sana kwa wakubwa wetu ama wale watu wanahusika na barabara waweze kutuwekee matuta zile zinafaa, zile kubwa standard ambazo zita control speed za watu ama speed za watu wa boda na speed za magari. Hasa hasa miraa, watu wa miraa hawana heshima kidogo, kwa sababu ni kama wanataka kupata pesa kila wakati.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Embu inatukamilishia awamu ya kwanza ya Mbiu ya KTN, lakini usiende mbali, kwani baada ya pumziko fupi narejea na taarifa zaidi.